Na tumtaje Mwenyezi Mungu kwa takbir, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba ametuongoza tufanye hivi. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na tushukuru, hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao kwamba kabla ya Ramadhani tumewaswalia, tumewazika, katikati ya Ramadhani wakumaliza. Sisi tukiulizwa tumetumia ujanja gani mpaka tukaimaliza Ramadhani? Tulikuwa na fikra gani tulioipanga? Ama je, tulikuwa na contract na Mwenyezi Mungu kwamba lazima tumalize Ramadhani? Yaani ile alhamdulillah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ametuwekea itosheleze kumshukuru yeye. Lakini lao angetuachia sisi tumshukuru, tusingejua tuseme nini. Madamu Mwenyezi Mungu ametuwekea alhamdulillah, ndio tumebaki nao alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kutuwafikia kufunga. Cha muhimu zaidi ni tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabuli. Hatukubali. Hatujui tumeswali, tumefunga, tumetoa, tumefanya kufanya. Na tumefanya kwa njia ambayo kwamba hatujui Mwenyezi Mungu ndio yaridhia ama haridhii. Ni sura tu za amali. Ya Rabb tukubalie.
Amin.
Hatujui ni vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu anataka tufanye ama sio vile. Ni mfano mdogo, tutaswali tarawih. Lakini tukijiangalia mimi wa kwanza na wenye kusikiliza ndani ya tarawehe, labda tarawehe nzima tufikirie. Tarawehe tumeswali raka 20 nzima, labda kila ukipiga takbira baada ya takbira huelewi tena lolote. Allahu Akbar twende, Allahu Akbar inuka. Wasikia salamu tu fadhila washtuka. Ndio kwenye swala leo. Au sivyo? Au labda mimi peke yangu. Alaysa kadhalika?
Naam.
Je, Mwenyezi Mungu ataka swala kama hii? Kwa hiyo lasna ahlan lilqabul, hatustahiki kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukarimu wake na fadhila yake na huruma yake tumuomba ya Rabbi, zile vile zilivyo amali zetu zikubali ya Rabbi.
Amin ya Rab.
Hatustahiki kukubaliwa. Yani ndio yule mmoja katika wema Rabi'atul Adawiyya asema istighfaruna yahtaju ila istighfar. Kwanza amali zetu baada ya kumaliza, ndio tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea istighfar. Ukimaliza swala utakufanya madhambi, jambo jema umelifanya, lakini ukipiga salamu wasema nini? Astaghfirullah. Sivyo tunaposwali yani. Kisha asema mbali na kwamba mema yetu ataka istighfar, na ile istighfar yetu bado ataka istighfar. Tumuomba Mwenyezi Mungu istighfar, lakini tupo hatupo. Astaghfirullah rabbi nisamehe, lakini wewe mwenyewe hata. Kwa hiyo ya kitu muhimu zaidi tumuomba Mwenyezi Mungu tukubalie. Hatustahili kukubaliwa, lakini wewe una sifa nzuri ya ukarimu na urahimu, tukubalie vile zilivyo ya Rabbi.
Amin ya Rab.
Yule mmoja katika waja wema Sayyidina Umar al-Mihdhar, watu wakubwa mawali wanavioni, lakini asema lau nitapata bishara mimi kwamba nimekubaliwa tasbihi yangu moja tu, ile kusema subhanallah imekubaliwa, basi ile furaha yangu nitawalisha ahlul wadi wote, watu wa hili tangu, yani Hadramaut nzima, tuseme kama pwani nzima, Coast Province nzima, nitawalisha kwa ile furaha yangu, nitafanya karamu kwa furaha yangu kupata bishara kwamba nimekubaliwa tasbihi yangu moja, subhanallah moja imekubaliwa, basi furaha yangu nitalisha watu wa province nzima. Si kitu kidogo kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona watu watukufu Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yeye yuendelea kufanya amali, yeye yuendelea kufanya maamrisho Mwenyezi Mungu ibada, lakini hamu yake kwenye nini? Kabuli ya Rabb. Yuendelea hata hajamaliza hamu yake, ya Rabbi utaikubali, ya Rabbi tukubalie. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kabuli.
Amin.
Salafu na salih wa miezi mitano na nusu kabla ya Ramadhani wakimuomba ya Rabbi tufikishe Ramadhani, Allahumma ballighna Ramadhani, Allahumma ballighna. Baada ya kumaliza Ramadhani miezi mitano na nusu mingine wakimuomba ya Rabbi tukubalie Ramadhani, ya Rabbi tukubalie, miezi mitano na nusu. Sisi leo usiku tutasahau kama tulikuwa na Ramadhani. Kwa hiyo wao walikuwa mwaka wao mzima Miezi kabla ya Ramadhani, ya Rabbi tufikishe Ramadhani, kwa Ramadhani hapo. Wakimaliza Ramadhani, ya Rabbi tukubali Ramadhani, kwa Ramadhani. Wao waishi maisha yao yote ni Ramadhani. Ya Rabbi tufikishe Ramadhani, ya Rabbi tukubalie Ramadhani. Wakiomba kabuli kwa muda wote huu. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie Ramadhani. Ukipata kukubaliwa angalau hii Ramadhani moja, mina suada inshallah. Na kabuli ina alama. Min alamati alqabul sidqu aliqbal. Alama ya kukubaliwa ukijiona umeelekea. Alama kwamba amali zako Ramadhani yako iko sawa ni baada ya Ramadhani utakuwa vipi? Qur'ani yako ndani ya Ramadhani imekubaliwa, baada ya Ramadhani utaishika ama utaitupa Qur'ani? Ni alama kwamba ile Qur'ani yako imekubaliwa. Witri iko baada ya Ramadhani, utaendelea nayo. Somo ya sita iko sunna baada ya Ramadhani, utaendelea nayo. Ndio dalili kwamba ile somo yako kabla yake imekubaliwa. Lakini leo basi, jana tu tulikuwa kama wakati kama huu tumefunga, tuna subra, mashallah, tumejizuia na mambo ambayo kwamba ni halali. Mwenyezi Mungu amekwambia usiyafanye siku kama jana, usile, usinywe, usistarehe na mkeo, ni halali, ukawacha. Lakini leo ikawa yale ya haramu Mwenyezi Mungu alikwambia uyawache, ukawa utayafanya, ni alama kwamba Ramadhani haitakukutengeza wewe bado. Leo Ramadhani ingekuwa imefanya kazi yake, maana ya mashetani kufungwa ndani ya Ramadhani ni huruma ya Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi sisi na nafsi zetu, kwa sababu mbali na Ramadhani nafsi ukushawishi fanya maasi, fanya madhambi, nenda wapi, fanya hivi, na shetani huzidisha. Mwenyezi Mungu akakupunguzia yule mmoja, shetani akafungwa. Nafsi akakwambia nini? Iweke na njaa, ifundishe kwamba Mwenyezi Mungu akiniambia sifanyi, sifanyi. Watamani, nafsi ndio ina matamanio, ufanye ili nafsi itengezeke. Ramadhani kiisha, hata shetani akifunguliwa akija, aona siye huyu, labda siye yule rafiki yangu alikuwa akimpoteza. Nafsi yako ishabadilika, kwa sababu shetani hampotezi isipokuwa mtu ambaye kwamba atamtaka mwenyewe, kwa ile nafsi yake ikiwa mbaya. Akakupa nafasi kwamba baada ya Ramadhani akija aone sivyo ulivyokuwa, kuna mabadiliko. Inaweza kuwa labda kubadilika kabisa ni ngumu, lakini tufanyeni bidii, ala alaqali kwa uchache Mwenyezi Mungu atuwafikie tubadilishe hata kama jambo moja katika maisha yetu. Labda tulikuwa tukigura Qur'ani, basi Ramadhani hii hatuwezi kubadilika mambo yote, lakini Qur'ani angalau hatuiachi tena mpaka Ramadhani ije tena itukute tuko na Qur'ani. Angalau witri tusiiache tena mpaka Ramadhani nyingine ije tubadilishe tena moja nyingine. Polepole Mwenyezi Mungu atatuwafikia, tutakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kufanya mema, wale ambao kwamba maisha yao yote baada ya Ramadhani nyingi kuajia na kubadilika, huishi maisha yao yote hapa ni Ramadhani. Na ulama wasema maisha yako yakiwa ni Ramadhani, siku yako ya kufa itakuwa ni Eid. Maisha yako ukiishi kiramadhani na siku ya kufa itakuwa ni Eid, wewe utakuwa ni siku ya furaha, usikie hata uchungu wa mauti. Wapo huku yubashiruhum rabbuhum lahumul bushra fil hayati dunya, uonyeshwa kabisa sehemu yako nzuri ni wapi waende. Lakini kama utaishi kiramadhani, kama utaishi kivingine, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu yote, atujalie ni ambao kwamba tutakubaliwa Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu atukubalie tuliyofanya ndani ya Ramadhani, aatilie kabul, japokuwa hatustahili kukubaliwa, lakini kwa ukarimu wake Mwenyezi Mungu tumuomba atukubalie. Mwisho kabisa tukumbushane ambao kwamba hajatoa zakatul fitri, muda umebaki mpaka magharibi. Kama umechelewa kutoa, kumbusha wenzako, wewe mwenyewe, muda uko mpaka magharibi. Tufanyeni bidii tutoe, ni lazima. Sote tuna uwezo. Kama una simu, yani kwa ufupi, kipimo kifupi, kama una simu wewe lazima utoe zakatul fitri basi. Kwa hiyo tukumbushane, kila ambaye hajatoa atoe yeye na amwambie na mwenzake atoe na amtolee yule ambaye kwamba kwake ni lazima. Na leo imeafiki kwamba ni Ijumaa. Ijumaa ni faradhi, itabaki vile vile faradhi, sunna haitotosheleza faradhi. Kwa hiyo lazima tuswali Ijumaa kama kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapatia ruhusa watu ambao kwamba walikuwa wakitoka mbali, wakija kwa miguu na jua la Madina na masafa ni mengi, wao asili Ijumaa kwao si lazima. Na ile Idi wakipewa ruhusa Ni kawaida yao, yani kwamba wao si lazima, wao wakipenda tu kuswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya furaha, tunafurahishaneni. Naomba samahani, labda nimezungumza maneno ambayo kwamba atawatia huzuni, lakini lazima pia na tufikirie kwamba amali zetu zitakubaliwa, lakini ni siku ya furaha, tufurahi, tuanze na jamaa zetu, tuwafurahisheni na ujumbe ni ule ule kama iliyopita, tuwapatieni watoto pesa, tusiwapige na peremeni mpaka meno yakanini yakaoza. Mtoto atakuja kwambia asalamu alaikum, wajifanya huelewi. Na Idi leo asubuhi akuja kwambia asalamu alaikum, yamaanisha nini? Hauelewi. Kwambia minal aidin, bado alifanya minal faizin, minal faizin, nenda zako. Idi mubarak, bado tujaelewa. Mkono wa Idi yamaanisha nini yani?